Leo nataka nikupe siri ambayo watu wengi wamekuficha kwenye maisha. Leo nakupa siri hii kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuandama. Inawezekana unataka mema ya kufate kila mahali, hautaki kumjua Mungu. Unataka mpenzi sahihi, hautaki kumtanguliza Mungu. Unataka maisha mazuri, hautaki kumtanguliza Mungu. Unataka utajiri na mafanikio, hautaki kumtanguliza Mungu. Unataka watu wakuone wewe ni bora na wa thamani, vyeo unavyovitaka, kazi unazozitaka, maisha mazuri unayoyataka, wewe unataka utumie nguvu yako mwenyewe. Watu wengi hapa duniani waliotumia nguvu zao kutafuta vitu, matokeo yake wamepata vile vitu ambavyo walikuwa hawavitafuti, na maana ni vitu vibovu visivyofaa na vinavyokuja kuwaumiza. Nataka nikuulize hivi kwamba kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mtu, je, unamtanguliza nani? Unatanguliza hisia zako au unatanguliza moyo wako kumpa Mungu ili akuoneshe kitu sahihi kuja kwenye maisha yako? Watu wote duniani wanaoumizwa na mapenzi ni kwamba mioyoni mwao wamemuondoa Mungu, wameweka wapenzi wao. Leo nataka nikwambie hivi, siri pekee sasa ya kuondoa yale maumivu ni kumuondoa ex, kumuondoa mpenzi moyoni mwako na kumweka Mungu. Mungu ndo taa, ndo njia na uzima, ndo atakaye kufundisha, kuongoza na kukupa mwelekeo wa kimaisha. Amekuumba yeye, anakujua toka tumboni na anakuwazia mema siku zote. Unapomweka pembeni ukafanya maamuzi yako, jua mabaya yatakuandama kila wakati. Inawezekana kwa sasa unalaumu mikosi, changamoto, nimeachwa, nateseka, maisha magumu, mikosi chungu nzima inaniandama. Lakini nataka nikuulize hivi kwamba kwenye maisha yako priority namba moja ni nini? Malengo yako kwenye maisha yamelenga kwa nani? Unapokuwa na malengo kwa mpenzi wako, mpenzi wako atakuwa na malengo sehemu nyingine, na Mungu anaondoka katikati, mabaya yanakupata. Njia yako ili iwe salama, mtangulize sana Mungu. Chochote unachokihitaji ili kifanikiwe, mtangulize sana Mungu. Njia yako ili isipate na changamoto, mtangulize Mungu. Inawezekana unataka mapenzi, lakini Mungu umemweka pembeni. Utampata tapeli, atakugharimu maisha, na mwisho wa mwisho utakuja kumkumbuka Mungu umeshachoka, umeshaumia, umeshakata tamaa. Lakini kumbe ungejua mahesabu, nahisi usingesumbuka. Maisha yako yajue mahesabu mapema ya kimapenzi, ili usije ukapoteza mwelekeo na kukosa thamani hapa duniani. Wewe ni kiumbe cha thamani, ndio maana Mungu akakujali, akakuumba, akakupa thamani, ndio mpaka leo unaishi. Ungekuwa si wa thamani kwa Mungu, angesha kuondoa. Yeyote mwanadamu asiyetambua thamani yako anayekuchelewesha tu. Anayetakiwa kujua thamani yako ni Mungu tu. Mwanadamu wa kazi gani? Isifikie hatua usifanye kitu ili eti kuwafurahisha wanadamu. Kufanya jambo lolote kwenye maisha kwa ajili ya kumfurahisha mtu, mpenzi, ex, mwanadamu, ndugu, jamaa, utapoteza nguvu, utapoteza muda, utapoteza pesa, na mwisho wa mwisho hautapata thawabu yoyote. Thawabu pekee ya maisha mazuri, mema, mafanikio, utajiri, mke sahihi, mume sahihi, ushindi, kibali, utapata kwa Mungu. Leo anza kubadilisha priority. Watoe wanadamu wote, tupilia mbali, mweke Mungu kwanza, na maisha yako hayatoteseka hata siku moja. Naitwa Kocha Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.